Mimi nishai kuona kesi moja ambayo kuna baba alifariki, alikuwa na mali nyingi sana.
Baba.
Baba akawarithisha watoto wake. Sawa. Lakini walikuwa watoto ni watatu. Katika watoto wake watatu kulikuwa kuna mtoto mmoja wa kike. Alikuwa ni kipenzi chake sana na alikuwa ni mgonjwa. Yule dada alikuwa na ile nadhani kansa ya damu ile.
Leukemia.
Ehe. Lakini yule mwenye kansa ya damu ndiye akampa mali nyingi zaidi kuliko hata wakaka.
Nyingi. Mm.
Mali, kwa na mali nyingi sana hapa hapa Dar es Salaam. Ikawa kama asilimia kama 70 ya mali za ile familia amempa yule dada. Lakini kumbuka ni mgonjwa na ana kansa ya damu. Yule dada akawa na mtu wake,
Mhm.
Boyfriend wake.
boyfriend wake. Unaelewa vizuri? Katika kwenda kwenda yule boyfriend akataka kumuoa yule dada.
Mm.
Yule dada akakubali kuolewa na boyfriend.
Na boyfriend.
Kaka hawataki amuoe. Kwa nini?
Mm. Mali zitaondoka.
Kwa sababu anajua
Wanajua dada mtu hana muda mrefu.
Ah, sasa je?
ana muda mrefu, kwa sababu nasikia alikuwa anatibia South Africa. Alikuwa ashaambiwa kwamba hawezi kuishi zaidi ya miaka 5 au 4 kutokana na hali yake.
Eh, muda mrefu. Mm.
Na jamaa anataka amuoe.
Kaka waliona mbali. Mm.
Unaelewa vizuri? Kaka hawataki aolewe sana, waulize kwa
Yaani jamaa aliona mbali, kaka wanaona mbali.
Jamaa kaona mbali, makaka nao wakaona mbali zaidi.
Ne, mbali.
Waliona mbali zaidi.
Eh. Ehe.
Purukushani akamuoa kwa sababu alikuwa anataka kuolewa yeye.
Mm. Mm.
Akamuoa.
Mm.
Na alivyomuoa, kutokana na ule ugonjwa wake akapata ujauzito. Kwenye kupata ujauzito ndo hali yake ikazidi kuwa
Mbaya.
Mbaya.
mbaya zaidi mpaka akafa hata kabla ya kujifungua.
Mm. Mm.
Alipokufa ndo ugomvi ukaanza sasa. Wale kaka wanataka warithi mali za dada, lakini ana mume na mume ndo mrithi.
Ah, mume hiyo kiboko hiyo. Mm.
Na wakaka leo inawauma kwa sababu kwenye zile biashara ambazo zimezalisha karibia mali zote za familia, wale watoto wa kiume ndo walikuwa wanashirikiana na baba yao, kwa sababu kwenye kampuni walikuwa ni kama partners.
Mume hana hata mwaka. Eh.
Kwa maana yake wameshiriki katika kuzalisha zile mali, japokuwa baba amekuja kumpa asilimia kubwa nani?
Mm. Mbali.
Mtoto wa kike.
Mm.
Kwa hiyo inawauma, mtu ametoka from nowhere, hata mwaka mmoja hujaisha anakuja kuchukua asilimia 70 ya vitu vyetu vyote.
Yes. Yeah. Mm.
Hawataki arithi, lakini sasa si mrithi wake kwa mujibu wa sheria, ndio mrithi wake.
Ndio. Maana bora angeacha hata katoto.
Nini kitokea? Alirithi zile mali.
Mwamba.
Haiwezekani.
Alichukua zile mali. Yeye ni mrithi halali.
70%.
Alirithi zile mali kwa sababu ni mrithi wake halali.
Mm.
Good morning. Habari za asubuhi.